Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki siku ya leo nitakuwa naye mchungaji James Benedicto na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH hapa Morogoro, na nikukumbusha kwamba somo ambalo tutaweza kujadili siku ya leo linasema ya kwamba kuwafundisha wanafunzi katika sehemu ya pili. Wiki iliyopita ilikuwa ni katika sehemu ya kwanza, na mimi pia ni jina langu ni Fanuel Tanda. Ni kuombe mchungaji Benedicto, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na uweze kutufungulia kwa ombi, alafu moja kwa moja tuende katika mjadala. Karibu.
Baba mpendwa wa mbinguni, tunakushukuru sana. Wema wako umekuwa nasi na umetubariki kuwa na kipindi kingine ya kulichunguza neno lako. Tunapoanza, uwe nasi. Yule Roho aliye mwalimu atufundishaye na kututia katika kweli ya neno lako, tunahitaji awe nasi. Tubariki, bariki mtazamaji na msikilizaji, na mwisho wa yote Bwana, tunapokutazama na kukuelewa, basi tuokolewe, kwa kuwa tunaomba kwa imani kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Asante sana mchungaji James Benedicto kwa kuweza kutufungulia kwa ombi. Basi moja kwa moja tuende katika mjadala wa somo letu ambapo unazungumzia hasa kuwafundisha wanafunzi katika sehemu ya pili. Lakini kabla ya kujikita kwenye somo hili, mchungaji Mika, hebu tukumbushe japo kwa muhtasari kile ambacho tulijifunza juma lililopita, ambapo tulizungumzia kuwafundisha wanafunzi na ilikuwa ni katika sehemu ile ya kwanza. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndio.
Na mimi nafurahi kuwa na mchungaji James tena kwa amevuka ng'ambo kidogo kwenda nchi ya watu kwa utume.
Ndio. Naam. Amerejea tena.
Juma lililopita tulianza kile ambacho naweza nikasema ni sehemu ya pili ya kitabu cha Marko. Sehemu ya kwanza tulishughulika na swali linalosema Yesu ni nani? Na Marko, katika Marko alijitahidi sana kutoruhusu mtu yeyote kusema Yesu ni Masihi.
Ndio.
Sehemu ya pili sasa, ile kazi ya kule ni wameshaelewa. Na kwa hiyo tukaanza katika somo lililopita, Yesu anaenda wapi, ambayo tuliona kwamba anaenda msalabani.
Naam.
Kwa mara ya kwanza katika somo lililopita, mwanadamu mmoja alitamka kuwa Yesu ni Masihi, na huyu alikuwa ni Petro.
Yeah.
Kati Yesu mwenyewe alipouliza watu wanasema kwamba mimi ni nani? Kwa hiyo Petro akasema kwamba wewe ndiye Masihi. Na tukaona Yesu anaanza kuwaeleza jinsi ambavyo atakamatwa, atateswa, atauawa na hatimaye siku ya tatu atafufuka. Na jambo lilikuwa gumu, gumu sana kwa wanafunzi. Nataka kuamini kwamba ndio maana Marko pia anatuchukua katika safari ya mlimani ambako Yesu anabadilika, anang'aa kutokea ndani na wanatokea Musa na Eliya.
Ndio.
Baadaye sauti ya Baba inasema huyu ni mwanangu mpendwa, kama njia ya kuwahakikishia kwamba Baba yuko pamoja naye na kwamba huko anakosema anaenda wasiwe na wasiwasi.
Wasiwasi.
Na somo la juma lililopita baadaye lilijikita sana katika Yesu kuanza kuwafundisha wanafunzi sasa yale ya wapasayo, hasa alipokuwa anawafundisha kwamba wanafunzi ni kujitoa na kujisalimisha na kwa gharama yoyote ile.
Ndio.
Na nadhani sasa tutakuwa tunaendelea hapo, lakini kwa sehemu kubwa ilikuwa imejadili hayo.
Ninakushukuru sana mchungaji Mika kuweza kutukumbusha kile ambacho tulikiona juma lililopita, na somo la juma hili ni mwendelezo wa kile ambacho tulikiona juma lililopita. Mchungaji James, hebu tuambie mambo gani ambayo hasa tutayagusia katika somo la juma hili kuweza kuwafundisha wanafunzi katika sehemu ya pili.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Tuna somo la 8, somo zuri la kuvutia ambalo ni mwendelezo wa somo la juma lililopita, kuwafundisha wanafunzi.
Ndio. Wanafunzi.
Tutaona mambo kadhaa katika sehemu ya pili. Na kiini cha somo hili ni Yesu anataka kuwaandaa wanafunzi kwa kile ambacho kiko mbele yake na mbele yao pia.
Ndio.
Ya Yesu tunajua tangu somo la kwanza kwamba anaelekea msalabani sasa. Kwa hiyo matukio haya yatakayojitokeza hapa na mambo tutakayojifunza hapa ni katika kuandaa wanafunzi hawa kuelewa hasa kile ambacho kitatokea msalabani. Na fungu letu la kukariri, Yesu anafundisha kanuni moja ya msingi kwa mfuasi wake Kwa wanafunzi hawa anaposema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumika bali hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Mm, mm,
Hapa na wanafunzi wake na anataka kuwafundisha kanuni ya msingi ya namna ambavyo ufalme wake unafanya kazi, kwamba wale wanaotaka kuwa raia wa ufalme wake, wale wanaotaka kuwa wafuasi wake hasa, lazima wasitake kuwa watu wakubwa wa kutumikiwa na kuheshimiwa, kama ilivyokuwa wakati huu Warumi walipenda sana kutumikiwa, waliwatesa watu na wale waliokuwa chini yao walikuwa watu duni wenye umaskini mwingi, ila wao wakiishi maisha ya kifahari.
mm.
Lakini Yesu anafundisha kanuni ya msingi katika fungu ile, akizungumza na wanafunzi wake, anawaambia wawe wanyenyekevu, wenye kujishusha, wenye kuwatumikia wengine. Akitaka kuwa mkubwa lazima ukubali kujishusha, na yeye alionyesha hilo kwa mfano. Lakini juma hili linajikita katika sura ya 10 ya kitabu cha Marko. Sura yote ya 10 ndio tutajifunza katika wiki hii ya kujifunza kwetu kuwafundisha wanafunzi. Kuna mambo kadhaa ya msingi sana, japo kwa sehemu kubwa ya sura inazungumza na wanafunzi peke yao, lakini kuna watu kadhaa ambao pia Yesu anakutana nao, na kupitia hivi visa kuna mambo ya msingi ambayo pia yanawaandaa wanafunzi hao katika kuelekea saa ya mwisho ya Yesu Kristo kuelekea msalabani.
Ndio.
Kuna jambo tutakaloona kuhusu ndoa, tutajifunza kuhusu habari ya watoto, tutajifunza kuhusu ile tajiri aliyekuja kwa Yesu na kuuliza namna anavyoweza kupata uzima wa milele.
Mm, mm, mm.
Tutajifunza juu ya thawabu na gharama ya kuwa mwanafunzi, ya kumfuata Yesu. Lakini kwa namna ya pekee pia tutajifunza juu ya kipofu mwingine aliyeponywa anayeitwa Bartimayo, aliyekuja kwa Yesu akipaza sauti kutaka rehema ya Yesu.
Ndio. Mm,
Kwa hiyo kwa pamoja mambo haya yanamwandaa mfuasi wa Yesu, awe wa zamani kiasi gani au wa sasa katika karne ya 21, kuelewa, kujifunza kuelewa changamoto zinazoambatana na kuwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu Kristo.
mm.
Hilo ndilo juma hili kwa ufupi katika kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili.
Asante sana Mchungaji James kwa maelezo hayo, japo kutupatia vidokezo ambavyo tutaviangalia katika somo la juma hili.
Naam.
Mchungaji Mika, hebu sasa tuangalie sheria ya kawaida kwa mujibu wa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 24. Iitwaje ulinzi kwa mwanamke namba 1, lakini ulinzi huo ulipotoshwaje enzi zile za Mafarisayo na Masadukayo? Utatuambia hapo ulipotoshwaje, na kulingana kwa somo la juma hili jinsi tunavyoweza kujifunza Yesu anaurejeshaje sasa? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Nisome sehemu mbili tunapotazama juu ya ulinzi huu ambao au juu ya sheria ya Musa juu ya swala la ndoa na talaka.
Ndio. Naam. Mm, mm.
Nadhani hasa ndoa kama Pastor James alivyosema. Marko 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Akaondoka huko akafika mpakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawauliza, akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Fungu la 5, Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari za neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini naye, azini juu yake. Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Mm.
Mwenyekiti, Yesu amerudi sasa Uyahudi na matatizo ya Kiyahudi
Ndio. Mm, mm. Mm.
Yanaendelea.
anaanza kukumbana nayo. Anafundisha Lakini Marko anatuambia wale wenzetu ambao wao walikuwa wanatafuta tu kumkamata makosa wakafika na hoja.
Ndio. Mm.
Na hoja yao mara hii, hebu angalia hata swali lao lilivyoulizwa kwamba anasema, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yaani swali limejikata hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Hata si wangesema ni halali kumwacha akifanya kosa fulani.
Ehe.
Yaani wanaamuliza tu ni halali kumwacha mkewe, na inaonekana nia yao ni kumtega. Na hapa mwenyekiti, niseme mapema kabla sijaenda huko, kuna niseme makundi mawili.
Mm.
Kundi moja ni kundi la wafuasi wa rabi mmoja, rabi aliyeitwa Shamai na mwingine anaitwa Rabi Shimei.
Ndio. Ndio. Mm.
Wako marabi walikuwa maarufu na ambao kwa kweli walikuwa na wafuasi wengi, na kundi na mvutano juu ya swala hili la talaka umejengwa katika mafundisho ambayo inaonekana kwamba ingawa kimsingi yanachimbuka kutoka Kumbukumbu la Torati 24,
Mm.
Mm.
lakini wameyafafanua kwa namna yao. Shamai, kundi ni Rabi Shamai na kundi lake, wao walifasiri kwamba unaweza kumwacha mke lakini kama si mwaminifu.
Ndio.
Ingawa hata hivyo, kwa mujibu wa mwandishi wa mwongozo wetu alionyesha kwamba pia kama hawezi kuzaa na kama hakufanyii matunzo au labda anakupuuza kihisia, basi unaweza ukamwacha.
Mhm.
Lakini Hileli yeye alirahisisha zaidi.
Ndio.
Yeye alisema unaweza ukamwacha kwa lolote.
Mm.
Na nilikuwa nacheka wakati nikiangalia hii lolote. Lolote lilikuwa kwamba kwa mfano kama anapika chakula kimeungulia, alafu akakuletea chakula ambacho kimeungulia, unamwacha, mwandikia hati ya talaka.
Mm. Mm. Ndio.
Kama umemuona anaongea na mwanaume mwingine, yani anaongea naye kabisa, unamwacha. Kama anaongea sana ndani, yani unaona, yani ana sauti sana pale ndani, yani mgomvi labda tuseme, lakini kuna wanawake wengine wana sauti sana, unamwacha.
Mhm.
Kama umeona mwanamke mwingine anayekuvutia kuliko yeye, unamwacha pia. Sasa hii mitazamo ni mtazamo wa ajabu.
Mm.
Nisome labda Kumbukumbu la Torati, mwenyekiti, angalau lile fungu uone lilivyoandikwa.
Ndio. Mm.
Kumbukumbu la Torati ni 24. Kumbukumbu la Torati 24. Oh, kidole hakijui kuharakisha. Aya ya kwanza anasema mtu akiisha kutwaa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikia hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake.
Mm. Ndio.
Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe. Fungu la 4, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena akisha kutiwa unajisi. Mwenyekiti, masuala machache. Moja, Musa anasema ukiona uovu,
Mm.
Mhm.
maana hapa amesema ameona neno ovu kwake.
Ndiyo.
Ndio.
Wanachoshindania hii tafsiri za kwa nini kumwacha ni tafsiri ya neno hili.
Mm.
Mm. Mm.
Ndio wale wengine Shamai wao wanasema labda akiwa amekosa uaminifu pamoja na vile vingine alivyovitaja, lakini Shihileli na wenzake wao wanasema lolote. Nina wasiwasi dunia ya sasa imeangukia kihileli zaidi.
Mhm.
Mm.
Siku hizi dunia inasema hata ukimuumiza, hata hisia zangu, ameniumiza hisia, anaweza akaenda kusema umpe talaka. Yesu anataka waelewe.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ili waelewe Musa alichomaanisha, hiki ambacho kinawasumbua, anahama kutoka kwenye talaka anaenda kwenye ndoa.
Ndio.
Utaona mazungumzo ya Yesu sasa sio juu ya talaka.
Mm.
Yeye anaanza kuambia yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mke, na aliwaunganisha.
Okay.
Nilipenda maneno yaliyotumika pale. Kama ni amfanya mume na mke, kwa sababu ya mtu atamwacha baba yake. Ametumia Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, nayo watakuwa mwili mmoja. Nilikuwa nikiangalia lugha ya Kiingereza iliyotumika kwa neno la kuunganisha ilikuwa ni nzito kiasi kwamba ukiachana naye ni sawa na mtu ambaye amekatwa kiungo kimoja cha mwili.
Mm.
Ndio.
Mm-hmm.
Labda una mikono, lakini kwa sababu ya shida unakatwa mkono ile au mguu, kuachana naye.
Mm. Mm.
Kwa Yesu anawaambia toka mwanzo kwamba haikukusudiwa hivyo. Lakini Marko hakuandika ile Mathayo 19 anasema kwamba Yesu alisema amwachie mke isipokuwa kwa sababu ya zinaa.
Ndio.
Unaona? Na kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba sio kuacha tu, ila isipokuwa kwa ajili ya zinaa mtu aweza kumwacha.
Yeah.
Kwa maana nyingine hasemi kwamba anatakiwa amwache, ila ni kwamba aweza kumwacha.
Mm.
Labda ninachoweza kusema hapa pia mwenyekiti ni kwamba mkazo wa somo hili ni kusema talaka haikuwa katika mpango wa Mungu hata kidogo.
Mm.
Haipo kabisa.
Mm.
Hakuna kitu kama talaka. Mungu pale amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ukijaribu kutenganisha ni kama unajaribu kupambana na Mungu. Wakati wa ndoa, mwenyekiti utakumbuka huwa kuna kiapo kale kanasema katika shida na katika raha, katika ugonjwa
Mm. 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 Kara. Mm.
Na katika
na katika afya, katika utajiri na katika umaskini.
Watu maskini.
Maneno haya ni mazito mno.
Mhm.
Yana maana kwamba hata changamoto zije, labda ambazo zinaonekana zinahatarisha maisha yako, sio kwa namna gani, utaona ni kama Yesu anachosema ni kwamba talaka hapana.
Mhm. Mm.
Mnaweza ndio labda kutengana katika mazingira fulani, lakini kuachana Mungu hakuweka hiyo kitu kabisa.
mm.
Paulo anasema mara fulani mnaweza mkatengana kidogo alafu mkapatana, ila msikae muovu akapata nafasi ya kuingia hapo katikati. Na labda naweza kusema hivyo. Nimefurahi kwamba Yesu alivuta akaileta kwenye talaka, afu akaonyesha kwamba toka mwanzo Mungu hajakusudia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndoa ni takatifu, ni ya Mungu. Huwezi kuamka mkaifanya kama shamba uliloanzisha, ukapanda leo umeamua mwaka huu halitalimwa. Ni ya Mungu na inaenda kwa taratibu za Mungu. Period.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo mazuri kabisa wa sheria hiyo ya kawaida kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24. Nirudi kwako Mchungaji James.
Naam.
Kwa nini Yesu aliudhika baada ya kuona wale watu na baadhi ya wanafunzi wake wanawazuia watoto kuja kwake?
Mm.
Akasema wacheni watoto waje kwangu. Na ni kwa jinsi gani katika kipindi hiki cha leo tunawazuia watoto kwenda kwa Yesu? Karibu sana Mchungaji Benedict.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Labda nianze kwa kusoma mafungu kadhaa katika sura ya 10 ya Marko, ile aya ya 13 mpaka 16, ambapo Yesu anaonesha mwitikio wa ukali kwa wale waliowazuia watoto kuja kwake.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Anasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Yesu aliwapenda watoto.
Ndio. Mm.
Na tunaona kwamba hapa anawakaribisha, anawakumbatia, anawabariki na anawakemea wanafunzi wake kwa kutaka kuwazuia watoto wasije kwake.
Mm. Mm.
Na anafundisha kitu cha msingi hapa kwamba ni lazima watoto tuwatendee kwa huruma na wema, na Tuwalee na kuwafundisha kwa namna ambayo itawawezesha kumpokea Yesu, wamjue Yesu na wafurahie kuwa sehemu ya ufalme wake.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm.
Wanafunzi hawa kwa nini wanafanya hivi? Ingawa watoto walikuwa wanatamaniwa sana hasa wa kiume katika wakati huu, kulikuwa na hatari nyingi zinazoambatana na kuzaa na kulea watoto, kukuwa na facilities, kukuwa na huduma nzuri za afya na matibabu ya kumwezesha mama kujifungua salama, kulea hawa watoto, kuwakuza katika namna ambayo watakuwa vizuri bila shida, ilikuwa ni ngumu sana.
Mm.
Kwa hiyo hata tamaduni zingine walikuwa na dawa za asili na hirizi, kitu ambacho nimeona hata katika ulimwengu wa sasa.
Mm.
Nimekutana na mtoto, mama amembeba mgongoni na amekuja hospitali, mtoto anaumwa, amefungwa kitu fulani, kitambaa cheusi hapa mkononi, mkono huu, miguu na kiunoni.
Mhm.
Mm.
Na nilipokuwa ninasoma ile nikaona kwamba kumbe utamaduni huu ulitoka zamani sana. Hizo hirizi wanaona kwamba ni ulinzi dhidi ya watoto. Na kwa hiyo kulikuwa na shida nyingi, na ilienda mbali zaidi kwamba watoto katika kipindi hiki walionekana kwamba ni wa daraja la chini, kama labda hawa kina Bartimayo, viwete, vipofu, watu waliokuwa na udhaifu fulani, na watoto walikuwa kwenye daraja hilo la watu wa chini wasiothaminiwa sana. Angalau watoto wa kiume waliheshimiwa, walithaminiwa, kwa sababu ulimwengu wa wakati ulitawaliwa sana na wanaume, lakini mtoto wa kike hakuthaminiwa sana. Inasemekana watoto wa kike wakati mwingine hata walikuwa wanaweza kutupwa wakaachwa kando ya njia na ili wafe tu huko, kwa sababu hawakuchukuliwa kama ni wa thamani.
Ndio.
Na mtu yeyote huenda angeweza kupita, sio kwa kumhurumia sana huyu mtoto kwamba ni wa thamani, alimchukua tu ili aweze kumlea, amtunze, ili baadaye amuuze ili awe mtumwa, amuuze kama mtumwa anufaike naye.
Mtumwa. Mm.
Inaonekana wanafunzi wa Yesu walikuwa na wazo hili juu ya watoto, kwamba ni wa daraja la chini, wangekuja kumsumbua Yesu, Yesu asingekuwa na muda nao na kuwa na muda nao na kuwabariki.
Mm.
Kwa hiyo anapoona akina Petro wanawakemea wale waliokuwa na waleta watoto kwake, aliwakemea na Yesu akawakaribisha watoto hawa. Tena inasema kwamba aliwakumbatia. Hebu pata picha ya Yesu anamkumbatia mtoto fulani
Ndio.
Mm.
na anaweka mkono wake juu ya mtoto na anambariki. Kanuni ya msingi ambayo nimesema pale awali kwamba tunapaswa kuwatendea kwa upendo na huruma na kuwafundisha wamjue Yesu. Maana yeye mwenyewe anasema watoto hawa kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Na hili tangu juma lililopita, kuna wakati katika sura ya 9 aliwafundisha kwamba yeyote anayetaka kuwa mfalme katika ufalme wa mbinguni lazima awe kama mtoto
Mm.
Ndio.
mdogo.
Ndio.
Watoto wadogo ni wepesi kupenda, wakati mwingine ni watii sana, wana huruma.
Mm.
Ni watoto ambao wakati mwingine unaweza ukamchapa kama baba, lakini baadaye atarudi kwako, maana anajua wewe ndiye baba. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Yesu alitaka kufundisha wanafunzi wake kuhusu watoto na namna walivyo wenye upendo, ni wapole, ni watii na wana imani, wanatumaini. Wakati mwingine niliona mtoto ambaye baba yake ni mdogo sana, ni mfupi, lakini amechokozwa na mtu mkubwa ambaye kimsingi ikisema kwamba kati ya huyu na huyu watakapogombana, huyu baba yake mtoto huyu atapigwa tu, lakini ana imani kwa baba yake kiasi kwamba hata kama aliyemchokoza ni mkubwa na ana nguvu kuliko baba,
Mm. Mm.
Mm.
atasema naenda kumwambia baba.
Mm.
Ndivyo Yesu alikuwa anafundisha kwamba tukimwamini Mungu kama baba, maana kweli yeye ni mkubwa.
Ndio. Mm.
Ndiyo imani ya watoto, na anawaambia mpokee watoto na kuwatendea kwa wema kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwa watoto.
Mm.
Lakini kuna nukuu ya Mama White katika The Ministry of Healing, ameandika namna ambavyo tunaweza tukawafukuza mbali kwa tabia na mwenendo wetu. Napenda nisome haraka hapo katika nukuu ya Mama White, The Ministry of Healing. Anasema, hebu tabia yako isiyo kama ya Kristo isimwakilishe Yesu vibaya. Usiwafukuze watoto mbali naye kwa mwenendo usio mwema na ukali. Mwenendo usio mwema na ukali unaweza kuwafanya tuwatoe watoto mbali na Yesu. Na anasema kamwe usiwape sababu ya kuhisi kwamba mbinguni kusingeweza kuwa mahali pazuri kwao ikiwa ungekuwa huko. Watoto wana tabia ya yani wepesi wa kujua kwamba kwa kweli huyu ni mkali, Huyu ni mwema, huyu ni mpole, huyu ana upendo. Na huwa wana tabia ya kuwakaribia wale wanaowatendea wema na wanaowakaribisha kwa upendo. Kwa hiyo tusiwafukuzie mbali.
Ndio.
Anasema usiwape mvuto wa uongo kwamba dini ya Kristo ni dini ya huzuni na kwamba katika kuja kwa Mwokozi lazima waache yote yanayofanya maisha kuwa ya furaha. Tuwalee kumpenda Yesu na wajue kwamba kuwa kwa Yesu bado ni furaha, kama wanavyoweza kuishi maisha yao ya kawaida ya nyumbani wakafurahi, na ndivyo kuja kwa Yesu na kuwa watu wa dini na kujua imani katika Kristo kuwe bado na ile furaha. Yaani maisha yako hivyo, lakini tusiwatendee kwa ukali na ubabe na kwa namna ambavyo itawafanya watu waogope na hata Yesu huyo wasimpende, kwa sababu tunamwakilisha Yesu kwao kwa ukali na mwenendo usio mwema.
Mm.
Asante.
Asante sana, nikushukuru Mchungaji James kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Wacheni watoto wadogo waje kwangu. Nilikuona pale Mchungaji Mika ukiwa kama kuna jambo nataka kuongezea kuhusiana na habari ya watoto. Karibu sana.
Ya, alipokuwa anasema kama watoto.
Eh.
Kiingereza kina maneno childish na childlike.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna kuwa kama watoto na kuna kuwa kama kuwa na imani kama watoto na kuna kuwa kitoto.
Maya, kama watoto.
Mm-hmm.
Ile ya kitoto labda inaweza ikawa mbaya, kuwa kama.
Mbaya, ndio.
Mm-hmm.
Wakati pastor akizungumza alikuwa ananikumbusha jinsi ambavyo watoto wanategemea, yani wanamtegemea mzazi, yani wanategemea wala hawahangaiki kwamba watatafuta mbadala.
Ndio, ndio. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Huyo ndiyo baba.
Hata wale ambao bado wameanza kuwa wakubwa bado atakwambia tu kwamba soksi na nani na vitu vile vingine havipo.
Na.
Ingawa kwa kweli wale wadogo itegemezi yao, yani ule uthabiti katika kumtegemea na kumwamini.
Mm.
Kama sisi tungekuwa hivyo, Yesu anasema tungekuwa tumestahili ufalme wa Mungu. Yani kumtegemea kabisa.
Mm.
Lakini hiyo ni eneo la changamoto yetu.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tena tutaendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Endelea kubaki nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikukaribisha tena uweze kuungana nasi ili tuweze kuangalia mambo mbalimbali kuhusiana na kuwafundisha wanafunzi katika sehemu ile ya pili. Nirudi kwako tena Mchungaji Mika. Katika ile kitabu cha Marko 10 na ule mstari wa 27, Yesu kuna kitu anakizungumza pale kwamba kwa mwanadamu hakiwezekani, bali kwa Mungu yanawezekana. Nini? Kwa nini alikuwa anazungumza hiki kitu? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, ni kwa idhini yako nisome Marko 10:27.
Naam, karibu. Mm.
27, anasema Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Mm, mm.
Bado utajiuliza swali yapi?
Mm.
Ili ulipate vizuri fungu la 17. 17 anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze vyote ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Ndio.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida kwa wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa, wakamwambia kwamba kama ni hivyo, mambo haya ya ufalme wa mbinguni sasa hayawezekaniki.
Mhm.
Mwenyekiti, moja ya visa vizuri hapa, kuna kijana anaonekana ni tajiri.
Ndio, ndio.
Kwa mujibu wa Marko anamkimbilia Yesu. Lazima alikuwa mnyenyekevu, eh? Alafu tena anaenda anaanguka pale anasujudia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaonekana ni kijana mnyenyekevu, bila shaka mcha Mungu kwa viwango vya kibinadamu.
Mhm. Mm.
Na anakuja bila shaka pia na swali ambalo ni swali la kutoka moyoni.
Ndio.
Kwanza anamuita mwalimu mwema. Nimeshangaa kwamba hakuna sehemu, hakuna rabi aliyewahi kuitwa hivyo. Good rabbi, mwalimu mwema.
Mm. Mhm.
Ni Yesu tu. Na wanasema ilipotumika hiyo ilikuwa ina maana ya kwamba huyu ni wa juu zaidi. Ilikuwa inampa hadhi ya kiungu.
Mm. Mm.
Na anapomtamka hivi, ukiona Yesu anavyozungumza naye anamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Mm.
Wengine wametumia hii kudhani kwamba Yesu alikuwa na, maana Yesu anasema aliye mwema ni mmoja naye ni Mungu.
Ndio, ndio.
Wengine wamedhani kwamba Yesu hapa alikuwa anakataa kwamba Yesu sio Mungu. Lakini ni kama alikuwa anamwambia hivi, unajua hii hadhi unayotumia ni ya Mungu.
Mhm.
Kwa upande mmoja ni kama anamwambia ni vizuri uelewe unachosema kwamba unayozungumza nami unazungumza nami kama Mungu, basi kwa maana hiyo.
Mm. Mm.
Ingawa mtukutu mmoja aliwahi kusema kwamba ni kama Yesu alikuwa anamwambia kwamba kwa kuwa hujanitambua kama ni Mungu, hiyo sifa unayotoa ni ya Mungu. Kama unataka niwe nayo, basi unitambue pia kama Mungu.
Mhm.
Lakini kiukweli ilikuwa ni hadhi ya juu
Ndio.
ya kutambua kwamba ni zaidi ya ile ya marabi walivyokuwa wanaitwa.
Mm.
Na Yesu na huyu mtu anamuuliza nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele?
Mm.
Nani alimwambia wanafanya ndio wanarithi?
Mm.
Hii ni dhana ambayo imeenea kwa watu wengi kwamba ili uende mbinguni mpaka ufanye vitu fulani.
Fanya kitu fulani.
Ndio.
Na kwa hiyo unaona ameenda kumuuliza Yesu kwamba nifanye, na Yesu akaamua azungumze kama yeye, akamwambia shika amri.
Na
Ndio.
Na akamtajia zile za kibinadamu, zile za ubao wa pili ule bamba la pili lile,
Mm.
za kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10. Na yule kijana akasema hizi tangu utoto nimezishika.
nimeshika.
Ndio.
Na Yesu akaendelea kufikiri naye kwa laini ile ile, akamwambia sasa, kwa kuwa unataka kufanya, nenda uuze vyote ulivyo navyo, uwape maskini.
Mm.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umekuwa tayari.
Mhm.
Kwa upande mmoja ni kama alikuwa anamwambia fanya hivyo, maana unataka kufanya. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Yesu alikuwa anazungumzia tatizo la huyu bwana lilipo.
Ndio. Mm.
Alikuwa na bidii, lakini alikuwa hajajua kwamba ufalme wa Mungu unakuja kwa kujisalimisha na unawezeshwa na Mungu,
Mm. Mm.
Mm.
na unajisalimisha wewe na vyote ulivyo navyo.
Ndio.
Lakini huyu alikuwa tajiri, alikuwa anapenda sana mali yake. Na kwa hiyo kimsingi alikuwa anavunja zile amri, hasa amri ya kwanza.
Mm.
Na Yesu anapomwambia hivyo, utaona yule mtu anaondoka, anaenda zake kwa huzuni.
Mm.
Na mwandishi hakukawia, anasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Ndio.
Ningekuwa na muda ningekukumbusha mwenyekiti, mali huwa inazungumza. Mali ukiwa nayo ina kawaida ya kudai eti inaweza ikakupeleka popote.
Mm.
Mm.
Ingawa wataalamu wanasema isipokuwa mbinguni. Inaweza ikanunua chochote isipokuwa uzima. Karibu kila inachoahidi kuna isipokuwa. Mali huwa ina kawaida ya kutaka kukwambia Mungu.
Awe kando. Mm.
Na unajua jambo la ajabu, asiye nayo kabisa akipata hata kadogo utaona vituko vyake.
Ndio. Mm. Mm.
Aliye na nyingi akipata nyingi zaidi wakati mwingine utaona.
Mm.
Na baada ya pale Yesu anawatazama wanafunzi, anawaambia jinsi ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, na anatumia lugha, ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Sasa ninajua katika hapa huwa kuna kajaribu. Kajaribu kenye wengi wamekimbia na kusema Yerusalemu kulikuwa na lango fulani ambalo lilikuwa ni dogo, na kwa hiyo ngamia walipita pale, lakini kwa tabu sana. Tafsiri hiyo itakuwa na shida kubwa sana ukiileta hapa, kwa sababu labda moja au mbili tatu.
Mm-hmm.
Ukitazama Yesu anachozungumzia na maneno yake yanayofuata, maana wanafunzi wanamwambia kama ni hivi sasa basi, labda niisome pale mwenyekiti,
Mm. Ndio.
kabla ya 27, 25. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko labda kabla ya pale. Anasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akaambia watoto, jinsi ilivyo shida kwa wenye mali kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Kwa maana nyingine, kwa nini swala la tajiri linaingia hapa? Mwenyekiti, ukitazama vizuri historia na jinsi walivyoamini, labda wakirejea kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Mungu alisema atawabariki.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuwa tajiri ilikuwa ni ishara kwao ya ukubali wa Mungu.
Amen.
Ndio.
Lakini Yesu amepindua. Hawa ambao wanasema onekana wana kibali cha Mungu, tena kwao ni vigumu kuingia mbinguni.
Mm.
Na kwa sababu amepindua hivyo, wanabaki wanasema sasa nani ataenda? Maana matajiri wenyewe waliopata kibali cha Mungu ndio hawaendi tena. Yesu anawaambia jambo hilo haliwezekani kwa binadamu.
Mm.
It is impossible.
Mm.
Yaani kwa maana ile kama ulichukua lingamia ambalo lilikuwa limnyama likubwa sana katika Mashariki ya Kati kule, ulipeleke kwenye tundu la sindano liingie, haiwezekani.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani kwanza hata unaanzaje? Na Yesu anachozungumza ni kwamba hii dini ya kutenda haimpeleki yote.
Mhm.
Sawa sawa.
Dini ya kwenda ni ile ambayo Mungu amefanya, kile ambacho Mungu atafanya.
Mm.
Nitaka nisome maneno machache hapa. Oh, kidogo tu mwenyekiti, sisemi zaidi maana niliona ni mazuri. Anasema lakini mara Petro anasema okay, kabla ya hiyo Mithali Marko 10:27 inaonekana kama mahali pazuri pa kuhitimishia kisa. Anasema hawezi kufika mbinguni, huwezi kufika mbinguni kwa njia yako mwenyewe.
Mm.
Unahitaji neema ya Mungu ili kuokolewa. Of course Petro anauliza sisi tutapata nini?
Mm.
Ndio, ndio. Mm.
Yesu anamwambia kuna rehema za Bwana na baraka zake hapa na huko.
Amen.
Ndio.
Mmoja akasema aliposema mara 100, haikumaanisha kwamba alikuwa na maana halisi, ilikuwa ni lugha ya niseme ni tamathali ya semi, kwa sababu ikiwa ni kila kitu mara 100 maana yake wazazi pia watakuwa mara 100 na kila kitu chako kitakuwa mara 100, lakini alikuwa na maana utapata baraka sasa na uzima wa milele katika ufalme ujao.
Nimesema. Mm. Asante sana Mchungaji Mika kuweza kutupitisha hapo pia katika Marko 10 na ule mstari wa 27. Nirudi tena kwako Mchungaji James.
Yeah.
Kuna ombi pale ambalo tunaliona kwenye Marko 10. Bado tupo kwenye Marko 10 pale ambapo kwa nini ombi la Yakobo na Yohana kutaka kuketi mkono wa kuume, mkono wa kuume na kushoto wa Yesu lilionekana kuwaudhi sana wanafunzi wa Yesu hapa, wanaudhika hapa.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kulingana na kitabu kile cha Marko 10. Karibu sana Mchungaji James.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Naam. Mm.
Wanafunzi wengine wanapokea hili ombi la Yohana na Yakobo kwa hasira, waliwakasirikia, maana waliona kama ni ombi la kibinafsi sana.
Mm, mm. Ndio. Ehe.
Na hata mimi kwa kweli nilipokuwa ninasoma hapa ninawaelewa hawa watu kwamba hawa jamaa walikuwa ni wabinafsi, alafu tena ni ndugu wa damu.
Mhm. Mm, mhm.
Kwa hiyo ina maana walijipanga huko ili waombe wapewe nafasi moja kushoto mwingine kulia.
Nafasi.
Kwenye fungu lile la 35 kitabu cha Marko hii 10, nataka nisome mafungu kadhaa kisha baadaye nitasoma mafungu ya 42 baadaye kidogo, kuelekea chini pale 45.
Mm, mm.
Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie jambo lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi kuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mtabatizwa.
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu anakaribia Yerusalemu, hayuko mbali na Yerusalemu, na anataka kuwafunulia wanafunzi wake matukio yatakayotokea huko.
Ndio. Mm.
Anawaandaa mapema kabisa ili wawe tayari. Matukio ya mwisho katika utume wake duniani anayaona yakifunguka mbele zake, na hataki hao wanafunzi wawe gizani. Kwa hiyo anawaambia kwa wazi kabisa juu ya kukamatwa, kuteswa, kuuawa kwake, kufa msalabani na kuzikwa na kufufuka.
Ndio. Mm.
Lakini hawa watu kitu ambacho wamepambana nacho na hawajaelewa mpaka sasa ni kwamba Yesu anazungumza juu ya ufalme gani anaojenga hata nao sasa hivi.
Mm.
Mtazamo wao umezama sana katika ufalme wa kidunia wenye utukufu utakaowaokoa kwenye mikono makucha ya Warumi, na ndiyo maana hawataki, hawaamini kabisa na hawataki kuelewa habari ya Yesu kukamatwa, si kuteswa na kufa.
Ndio.
Ndiyo maana katika kutokuelewa huko, Yakobo na Yohana wanakuja na ombi hili, wanamwambia Bwana, tutendee jambo lolote tutakalo kuomba. Yesu anamwambia, mnataka niwatendee nini? Wanasema, tujalie mmoja kuketi mkono wako wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Na Yesu anawakemea, anawaambia, hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nikinyweacho au kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa? Na wao pasipokujua wanaitika, wanasema, tutakinywea kikombe na kubatizwa katika ubatizo wake. Sasa Yesu anataka kuwapanua uelewa wao vizuri ili waweze kujua, kwa sababu kwa hakika ubatizo, kikombe cha Yesu ni kikombe kichungu sana cha mateso tangu Getsemane na msalabani, lakini ubatizo wake ni kuzikwa na hatimaye kufufuka.
Mm. Mhm.
Sasa kama walielewa hili, inaonekana hawakuelewa. Na Yesu kweli anatabiri na anawakubalia kwamba watakinywea kikombe chake na kubatizwa ubatizo wake. Tumzungumzie Yakobo, ndiye mfiadini wa kwanza.
Ndio.
Herode Antipas alimkata kichwa. Yeye ndio wa kwanza kabisa kati ya wanafunzi kufanya nini? Kuuawa. Lakini Yohana, pamoja na kwamba ni mwanafunzi aliyeishi muda mrefu kuliko wengine, lakini maisha yake hayakuwa salama pia. Kuna vipindi tofauti vya mateso ambavyo huenda havikusemwa wazi kwenye maandiko, lakini alikinywea kikombe pia. Mungu alimuokoa na hata hatimaye anapelekwa uhamishoni kule Patmo. Mungu anamtokea huko katika Ufunuo tunaosoma mambo makubwa ambayo Mungu alimfunua kupitia kwake. Kwa hiyo walikinywea kikombe kama walivyotaka. Yohana alipitia mateso lakini alikufa kwenye uzee, ila Yakobo yeye alikufa kwa kukatwa kichwa. Na wanafunzi hawakupokea hili kama ambavyo mimi nilishindwa kuwaelewa hawa watu nikisoma hili fungu. Lakini mwandishi anatuambia jambo moja kwamba inaweza kawa ni rahisi kwetu hata sasa kuelewa kwamba walikuwa ni wabinafsi kama wanafunzi walivyowachukulia. Lakini anasema watu hawa wawili walijiweka wakfu kwa huduma ya Yesu, na yumkini shauku zao hazikuwa za ubinafsi kabisa.
Ndio.
Yaani walijua kwamba Yesu lazima atakuwa mfalme, hilo walikuwa hawana shaka nalo.
Mm.
Ila walichotaka kwamba Yesu, katika ufalme wako sisi tuko tayari kutumika na wewe kwa wakati wote, mwingine kushoto, mwingine kulia, popote utakapoenda sisi tuko na wewe katika utumishi, kuhakikisha ufalme huu unafanya nini? Unajengwa. Hilo linaibua chuki na hasira ya wanafunzi wengine, na ndipo Yesu anafundisha sasa kwa wote kanuni ya msingi sana katika fungu lile la 41 hadi 45. Nisome hapo kwa haraka, anasema maneno haya. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu atakayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Watawala wa Kirumi walikuwa ni wababe, walikuwa ni wakali na wakatili.
Ndio. Mm. Mm.
Raia wao hawakuwa na amani.
Mm.
Danieli anaandika mahali fulani katika kitabu chake kwamba walikuwa ni watu wenye uso mkali na waliwatesa sana kwa mateso makubwa, lakini waliishi maisha ya kifahari na utajiri mwingi, ila Watu wao walikuwa katika maisha ya umaskini. Na hivyo Yesu anaonesha kwa mfano ufalme wa Mungu unavyopaswa kuwa, kwamba nguvu, mtu yeyote mwenye nguvu, mwenye mamlaka, nguvu na uwezo huo utumike katika kuwainua wengine, kuwatendea wengine wema, ndio kiini cha ufalme wake. Maana hata yeye mwenyewe alikuja kutumika, sio kutumikiwa.
Ndio.
Hata wakati mwingine anawatawaza miguu kuonesha jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa mtu mnyenyekevu. Kwa hiyo mkubwa, kama mnataka ukubwa, mkubwa awe mtumishi, na yule anayetaka kuwa wa kwanza awe mtumwa, awanyenyekee na kuwahudumia wengine. Kwa hiyo huku kutafuta ukubwa na nini kunakoleta hasira, Yesu anawafundisha kanuni kwamba ili uwe mkubwa, kuwa mnyenyekevu, jishushe.
Naam, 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 naam.
Naam.
Asante sana, kuwa mnyenyekevu na jishushe.
Ndio.
Nikushukuru sana Mchungaji James. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Tunakutana na Bartimayo yule aliyeponywa yule sasa. Bartimayo mwana wa Daudi. Kuna maneno pale ambayo Bartimayo aliyasema ambapo tunayaona katika kitabu kile cha Marko 10 na ule mstari wa 48. Lakini haya maneno ni kama vile yalikuwa ni ungamo. Na hebu tueleze sasa Mchungaji Mika kwamba ni ungamo la imani kwa Yesu. Ni kama imani, alisema kwamba unirehemu, Anasema ya kwamba mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Ni kama ilikuwa kama ni ungamo. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante. Na kinachofurahisha ni kwamba tulianza juma lililopita na kisa cha mtu asiyeona au kipofu.
Ndio.
Mm.
Juma hili tunahitimisha tena. Tuliambiwa kati ya mwisho wa Marko 8 na 10 inawekwa kati na visa viwili vya watu wasioona.
Ndio, ndio.
Mm.
Yani ikiwa inaonyesha kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kutazama ulimwengu kwa mtazamo mpya bila shaka.
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo nafurahi kwamba tunahitimisha kwa kisa hiki cha mtu asiyeona. Wakafika Yeriko, mstari wa 46, Marko 10. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mm.
Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Na Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, nipate kuona. Yesu akamponya, naye akafatana naye.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, ni kote huku nyuma Yesu alikuwa pia anafanya jitihada ya kuwazuia watu wasimtaje, lakini hapa Bartimayo anatamka.
Mm.
Ndio.
Kule nyuma tuliona pepo ndio alikuwa anasema.
Mm.
Bartimayo anasema Yesu au Masihi
Mm.
mwana wa Daudi, Masihi mwana wa Daudi unirehemu. Nilifurahi jinsi mwandishi wetu alivyoweka maneno haya, na ningependa kama utajali ni nukuu ukurasa wa 102 mwenyekiti.
Ndio.
Mahala fulani anaandika hivi maneno yake ni ungamo la imani kwa Yesu kama Masihi na ujasiri kwamba anaweza kumponya. Anaifafanua kwa jinsi jina mwana wa Daudi katika siku za Yesu lilikuwa na dhana mbili zilizohusiana nalo. Moja, kurejeshwa kwa mfalme katika kiti cha ufalme cha Israeli.
Ndio.
Mbili, mtu huyo angekuwa mponyaji na mtoa pepo.
Mm.
Sasa utaona Bartimayo, ile fungu hili kulikuwa na mtu anaitwa Stafford, alikuwa mrefu mrefu, aliwahi kufanya mahubiri pale Magomeni. Hata siku ya ubatizo, wakati huo mfasiri Pastor Gadi, unaweza ukaona ni zamani sana.
Ndio.
Hata kwenye bahari ya Hindi yule bwana alikuwa anabatiza kwa mbatizaji anashika mkono huu na mwingine huu, kwa anawafanya hivi tu kwenye maji hapo anainua. Ilikuwa rahisi. Alikuwa mkubwa, alikuwa anatokea Harare kule Zimbabwe, na alihubiri pale Magomeni mwaka ule nakumbuka. Siku ya kwanza Magomeni, baadaye nafikiri tulifanyia pale Mnazi Mmoja. Alihubiri akasema, Bartimayo alikuwa anapiga kelele, alianza Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, anaongeza sauti, anaongeza sauti, kadri wanavyomnyamazisha ndio hicho anachokitamka ni nini?
Yaani anamtangaza Yesu alivyo.
Ndio.
Na Yesu hasemi nyamaza.
Mm.
Muda huo anajua wameshaelewa Yesu ni nani na anaenda msalabani.
Mm.
Kwa hiyo ingawa anatamka hivyo, hatuoni Yesu akimnyamazisha.
Ndio, ndio.
Lakini kitu kingine kinachovutia katika kisa cha Bartimayo, inaonekana aliamini kabisa kwamba ataponywa.
Mm.
Mhm.
Yaani hakuwa na swali.
Mm. Mm.
Maana alipoambiwa anakuita, inuka, anasema alitupa vazi lake.
Ndio.
Wanasema hawa maskini hawakuwa na uwezo hivyo. Kwa hiyo inawezekana vazi ndicho kitu tu alichokuwa nacho. Na kwamba aliweza kulitupa akakimbia. Hata nilikuwa najiuliza swali, alikimbiaje na haoni?
Mm.
Basi labda alipelekwa na huyo anayempeleka.
Mm.
Lakini vipofu huwa wana hisia fulani.
Mm.
Siwezi sitaki kwenda sana huko. Lakini alitupa lile vazi. Na alipotupa akakimbia kwenda kwa Yesu. Kwa maana nyingine kwamba kwa imani thabiti kwamba Yesu lazima ananiponya. Na kwa hiyo anatuambia kwamba kumbe tunapomlilia Yesu akisema njoo, Yesu anapoita, wewe kimbia, achana na vitu vingine vyovyote vinavyoweza kukuacha.
Ndio. Mm. Mm.
Tuliona hata wanafunzi wakati ule wanaitwa, kuna ambao hata walikuwa wanaacha vyote na hawarudi hata kuja kuangalia kwa sababu ya ile imani.
Ndio.
Kwa hiyo Bartimayo akatupa, akaondoka, akaenda. Na nisome tena yale maneno ya mwisho. Kisa hiki ni cha mwisho katika sehemu ya wanafunzi katika Marko, kikitumika kama anasema hitimisho la kisa kingine cha kumponya kipofu. Visa hivi viwili vinaelezea jinsi wanafunzi unavyohusu kuona ufalme kwa mtazamo mpya.
Mm.
Wakati mwingine si kwa wazi mwanzoni, lakini daima kumfuata Yesu katika njia anayoongoza.
Mm.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kuhusiana na Bartimayo yule kipofu. Nije kwako tena Mchungaji James.
Naam.
Somo la juma hili linatuelezaje kuhusiana na zile kanuni za mwenendo kwa wale ambao wanataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Mm, mm.
Kanuni ya mwenendo kwa mtu anayetaka kuwa mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni kanuni ya utii.
Ndio. Mm, mm, mm. Mm-hmm.
Lazima ukubali kujisalimisha kabisa kwa Yesu.
Ndio, ndio. Mm.
Maana kuna wakati kama alivyomwamuru kijana tajiri kwamba enenda kauze.
Mm.
Ili ukitii na kuwa tayari kusalimisha vyote vinavyoweza vikachukua nafasi ya kwanza ya Mungu, hapo unakuwa tayari kuwa mwanafunzi.
Ndio. Mm.
Kitabu kile cha Mama White cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 133, katika ile siku ya Ijumaa, kuna maneno haya napenda niyasome kwa haraka ili tupate hasa kanuni hii ya msingi ya mwenendo wa mfuasi wa Yesu Kristo.
Mm, mm.
Kwa wale ambao kama mtawala kijana wana madaraka na mali nyingi, inaweza kuonekana kuwa kafara kubwa sana kuacha vyote ili kumfuata Kristo. Lakini hii ndiyo kanuni ya mwenendo kwa wale wote wanaotaka kuwa wanafunzi wake. Hawawezi kukubaliwa bila kuwa tayari kutii. Kujisalimisha nafsi ni kiini cha mafundisho ya Kristo. Mara nyingi huwasilishwa kwa lugha ambayo inaonekana kuwa yenye mamlaka, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu zaidi ya kuondoa yale mambo ambayo ikiwa yataendekezwa yatamharibu kabisa. Utii, kukubali kusalimisha vyote, maana Yesu mwenyewe alikusalimisha vyote kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo wale wanaotaka kuingia katika ufalme wa mbinguni wawe wafuasi wa Yesu, lazima wawe wenye kujishusha, watii na wenye kumfuata Kristo, maana ndiye kielelezo chetu.
Mm.
Asante sana.
Ninashukuru sana Mchungaji James, utii ni jambo la muhimu sana namna hiyo.
Ndio.
Ni kushukuru sana Mchungaji Mika, ni kushukuru sana pia Mchungaji James kuungana nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kushukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Mika na Mchungaji James, wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Na tunapofunga kipindi chetu, ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungia kwa ombi. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa somo la leo. Asante Yesu kuwa tayari kuja na kutoa vyote na kulipa hata gharama ya wokovu wetu. Asante kwa kutuita na kututaka tujisalimishe kwako. Tusaidie kukuamini kama mtoto mdogo anavyokuwa anamwamini mzazi wake.
Tukutegemee kikamilifu.
Amen.
Tusaidie kuamini kwamba chochote unachotaka tukiache kinatoa nafasi ili tukutegemee wewe, na wewe tu ndiye unayeweza kutupatia uzima na kutuwezesha kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Tusaidie kuishi kulingana na haya tuliyojifunza leo. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.